Nikushukuru sana baba kwa kuweza kuwa nasi na kutupa haya machache, naweza nikasema natumai sio historia nzima ya safari ya wito, lakini walau tumeweza kutoka na kitu kidogo. Lakini pia kwako mtazamaji wa Jugo Media, nikushukuru kuweza kuungana nasi. Nafikiri umeweza kufahamu na unaweza ukasema sasa hapo kwenye comment, Ukiniangalia unaweza ukasema tu kipaji fulani Dani unakiweza zaidi. Kama baba ambao wamesema, basi ninyi ndio tunategemea mtuambie kipi ambacho tunakifanya vizuri zaidi. Na kwa kuwa leo nilikuwa na Padri Joseph Mashauri wa shirika hili la Wakamiliani wanaotoa huduma kwa wagonjwa, nimpe nafasi hii basi walau atukaribishe wale ambao tuko tayari kuingia katika shirika hili. Pengine ni vitu gani baba ambavyo shirika linahitaji? Labda pengine mimi leo kijana natamani kujiunga nanyi.
Kwanza kabisa ni hamu ya kuishi ile karama ya shirika, kwa sababu ukitamani tu kuwa padre au mtawa wa kiume kwenye shirika letu utanyanyasika, kwa sababu tunachoanza nacho ni kwamba tuishi upadre, tuishi utawa wa kiume kwa kuwahudumia wagonjwa. Kwa kama hauna hamu ya wagonjwa utaishi, lakini utakuwa unaishi kwa huzuni, kwa sababu habari tutakazokuwa tukishirikishana, msisitizo wetu utakuwa ni kuhusu wagonjwa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ni ile hamu ya kuwahudumia wagonjwa, lakini kwa ile hali sasa, hadhi ya ama padre ama mtawa wa kiume.
Mtawa. Na kuna shirika la watawa wa kike labda Kamiliani wapo?
Wapo wa makundi mawili. Kuna kundi la kwanza wanaitwa Camillian Sisters ambao kwa kweli hapa Tanzania bado, lakini kuna kundi lingine inaitwa Daughters of St. Camillus, Daughters of St.
Yes.
Camillus wako. Lakini hapa tunazungumzia sisi ambao ni mapadre na watawa wa kiume. Sasa kwenye malezi yote, ukishakuwa na hii hamu, lakini lazima kuna malezi, ili uwe padre.
Ndio.
Sisi tunapelekwa kwenye vyuo ambavyo vina hadhi ya vyuo vikuu. Kwa hiyo lazima hata ufaulu wako uingie kwenye ile level au hatua ya kujiunga na chuo kikuu, kwa sababu udahili kama haufikii pale, tutakupenda, lakini tukikupeleka kule wale wa chuo watasema bahati mbaya, nenda ukanyoshe vigezo vikikaa sawa.
Level. Kikuu. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunashauri vijana waliohitimu kidato cha sita na kwa ufaulu ambao unaweza kuwafanya kujiunga na chuo kikuu, wanakaribishwa sana wakiwa na ile hamu ya kuwahudumia wagonjwa.
Waingie.
Kwa hiyo kwa namna yoyote lazima tutengeneze mazingira ya kuweza kuingia. Kama tutapata namna yoyote ya udahili ambao unakubalika, basi wanakaribishwa. Lakini kwa watawa wa kiume unaweza ukawa umefanya labda kidato cha 4, alafu umekwenda umesoma kozi yoyote ya afya, alafu ile inaweza kukusaidia kujiunga na kwa lengo la kuwa mtawa wa kiume.
Okay.
Kwa hiyo vijana wote tunawakaribisha sana, kwa sababu tuna wagonjwa ambao tayari wanaumwa, lakini pia tuna sisi ambao ni wazima tunaweza kuugua.
Asante.
Kwa hiyo sisi shirika letu halikomei tu kuwahudumia tu wagonjwa, lakini pia kuwasaidia hata watu wasiugue. Kutoa elimu ya kuwasaidia watu kupambana na magonjwa, unaona. Kwa hiyo hii nayo ni sehemu muhimu sana kwetu, kwamba hatusali kuomba watu waugue ili tukatoe huduma, lakini tunafanya pia juhudi kuwasaidia watu
Watu wasiumwe.
wasiugue. Hii ni kwa maana ya hali ya kimwili kwamba tunaweza tukafanya kazi kama walimu mahali fulani, lakini tukiwa huko kwenye kazi tunawasaidia watu wasiweze kuingia kwenye hatari ya kuwafanya wawe wagonjwa. Tunapoona mfano mfumo wa mtu ambao wa maisha yake kwa chakula, kwa mazingira yoyote unampelekea kwamba ataenda kuwa mgonjwa, ni sehemu yetu pia kumsaidia mtu huyu kukuza ufahamu kwamba mfumo ule Utakuletea shida ama utaingia kwenye kisukari ama utaingia kwenye mambo ya pressure na vitu kama hivi. Kwa ni sehemu yetu ya utume, sehemu yetu ya utume. Lakini pia kiroho, hatuwi wagonjwa tu kwa sababu ya mwili, lakini tunaweza kuwa pia wagonjwa kwa sababu ya roho.
Ya roho.
Kwa hiyo ni sehemu yetu. Kuna mtu ambaye ni mgonjwa lakini si kwa sababu anaumwa kwa maana ya kimwili, lakini kwa sababu amekutana na changamoto fulani zimemfanya awe mgonjwa. Tumemfanya mgonjwa. Shinikizo la damu tunaona, hata haya yanayokuja magonjwa ya kimwili, kwa mfano vidonda vya tumbo, utaona vimeanza kwenye msongo wa mawazo na vitu kama hivi. Kwa hiyo pia kiroho ni sehemu yetu ya utume, kwamba tuwasaidie watu waimarike kiroho. Ukiwa na roho ambayo imeimarika, utakuwa na mwili ambao ni salama.
Salama.
Ukiwa na mwili salama na roho yako itakuwa imeimarika.
Itakuwa salama.
Kwa hiyo lazima tuviunganishe vyote kwa pamoja. Kwa hiyo waje vijana ambao wana hamu ya kusaidia jamii, kwa maana hiyo kwamba ama watu hawa wasiingie kuwa wagonjwa, lakini kama ni wagonjwa pia tupate nafasi ya kuweza kuwahudumia katika mazingira yao, lakini pia kuwasaidia watu katika mazingira ya kiroho. Ndio.
Asante sana, nami ni kushukuru wewe mtazamaji wa Jugo Media ambaye unafuatilia matangazo haya. Kipindi ni Wito Wangu, nami ni Daniel Anton Lingwentu nikikushukuru kuungana nasi, na tulikuwa leo na Padre Joseph Mashauri ambaye ni paroko wa parokia hii ya Mtakatifu Rita wa Kashia Goba, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyote vya Jugo Media, lakini pia nikutakie utazamaji mwema katika kipindi hiki cha Wito Wangu, ambapo pia unaweza ukakipata kupitia kurasa za YouTube za Radio Maria Tanzania. Na tukiwa pamoja kabisa tunaposhirikiana, basi nimkaribishe Baba Paroko, Baba Joseph Mashauri, utufungie kipindi chetu kwa sala.
Asante sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tunapokumbuka na kuzingatia maneno yale ya Zaburi ya 125 mstari wa kwanza na wa pili yanatualika kwa kusema, kila anayemtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni, abaki imara, hatikisiki kamwe. Na kama vile mji wa Yerusalemu unavyozungukwa na milima, ndivyo ambavyo Bwana anavyowazunguka wale wote wanaomtumainia sasa na hata milele. Tuombe. Ee Mungu Baba, tunakutumainia, tunakuomba utuimarishe katika safari ya maisha yetu, hasa kwenye ule wito ambao wewe mwenyewe umetuitia. Tutakapokutana changamoto, utufanye tuwe imara, tusitikisike. Lakini uendelee kutulinda kama ambavyo mji wa Yerusalemu unavyozungukwa na milima, utuzunguke kwa wingi wa malaika wako, ili tusiweze kushambuliwa na mashambulio yoyote ya adui mwovu, tuweze kujaliwa wingi wa amani na furaha katika maisha yetu. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Asante.
Asante sana.